Huku washikadau mbalimbali wa elimu wameshauriwa kukubali mtaala mpya wa umilisi kama njia moja ya kukuza talanta ya wanafunzi. Mtaala huo unawapa wanafunzi nafasi na mazingira bora ya kukuza talanta zao wakiwa bado wachanga.
Matatu ni ya matatu, yani sera, siasa na manifesto. Naam watazamaji, karibuni katika taarifa za leo.
Shule ya msingi ya AIC Cheribisiri iliyoko eneo bunge la Emgwen ni mojawapo ya shule ambazo zimepiga hatua kwa kukuza talanta za wanafunzi wake. Shule hii ambayo pia inajumuisha wanafunzi wanaoishi na ulemavu imetenga siku moja kila wikendi ambapo wanafunzi hukusanyika ili kujitumbuiza kupitia kwa talanta zao.
Jinsi tunavyoona katika shule yetu kuna talanta mbalimbali, na talanta hii imechangiwa haswa na mtaala wa umilisi. CBC imetusaidia katika kiwango kikubwa kwa sababu wakati CBC ilipoanza wanafunzi waliipenda na wakaichanga.
Napenda sana kusikiliza habari na napenda sana Mashirima Kapombe kama vile anaongea na vile anavaa nguo. Najua kama talenta inasaidia sana na
Nimekuwa nikipenda kusikiliza taarifa tangu totoni mwangu, na hiyo ndio sababu mimi napenda kusema habari, na nataka nikikua niweze kuwa kama wanahabari wale wengine.
Cheki, rrrr, cheki kama alianziwa Elijave kuja kipande hii sura hii.
Kando na wanahabari, shule hii pia ina wanafunzi waliobobea kwenye uigizaji na ucheshi.
Nilikujifunza kwa hiyo talenta yangu. Sasa mimi nilikuwa najua kutangaza movie. Nilikuwa kwa gredi la kwanza, nilikuwa naogopa kwa kuonesha watu talenta yangu. Sasa vile nilifika gredi ya 5 nikaanza kuonyesha.
Ningependa kuwasaidia walemavu na pia maskini. Naona kwa nchi yetu ya Kenya, naona walemavu wengi sana wanawekewa makosa.
Talanta hizi zinazodhihirika shuleni huenda zikasaidia pakubwa kubadilisha taswira ya mtaala mpya, kwani hapo awali kumekuwepo na pingamizi kutoka kwa baadhi ya washikadau wa elimu.
Ukiangalia mtaala huu wa umilisi ni kwamba tumeweza kupakua talanta mbalimbali, na kwamba mbali na pale ambapo tulikuwa tukiangalia ya kwamba wanafunzi bora ni wale ambao wanafanya vyema darasani, mtaala wa umilisi unajaribu kutambua talanta na kumtuma mwanafunzi mahali ambapo anaweza kufanya vyema, licha ya kuwa anaweza kuwa na utepetevu au unyonge katika darasa, anaweza pia kutamba katika nyanja nyingine tofauti tofauti.
Daniel Korir, runinga ya Citizen, County ya Nandi.
Mashirima Kapombe katika Citizen Nipashe.
Naam, hao ni wanahabari chipukizi hao wanakuja kwa kasi. Tunawatakia kila laheri.